Je, hii ni kwa mara nyingine tena Zuchu na Diamond Platnumz wafumwa wakiwa chumbani? Aisee. Kweli penzi limekolea nazi na Zuchu hasikii lolote lile kwake. Maana ingekuwa watu wengine mara tu baada ya maneno yale basi baada ya yale ambayo alifanywa na Diamond Platnumz na Aaliyah kule ukumbini, basi hata asingefanya haya ambayo ameyafanya. Lakini inaonyesha kabisa kama Zuchu ni mtu wa kupotezea hivi. Yaani anaamini kile ambacho anakiamini yeye na sio kile cha kusikia ama visa visa ambavyo watu wanakuwa wanamfanyia. Kwa sababu hata kama ingekuwa ni wewe, kidogo ungekaa pembeni ama kidogo hivi ungeachana kidogo hata na kumposti huyo mpenzi wako ama ni nini. Lakini Zuchu ameonekana ni mtu ambaye yani hana hata habari. Na kwa kuthibitisha hilo, basi kwenye Snapchat yake ameweza kushare video fulani hivi ambayo kwa kweli hata mimi mara baada ya kuiona tu nimeshituka na kujiuliza kwamba wawili hawa kumbe walilala pamoja. Ina maana Zuchu alienda nyumbani kwa Diamond Platnumz usiku ule ama alishinda pale? Na mara nyingi sana huwa inatokea pale kwenye event ambayo Zuchu na Diamond Platnumz wametangulia, mara nyingi sana huwa wanajiandaa pamoja, ama Zuchu pengine akitoka kule saluni anaenda kule kwa Diamond Platnumz, then wanatoka kwa pamoja. Si chini ya mara mbili ama mara tatu tumemuona Zuchu akiwa na Diamond Platnumz nyumbani kabisa, japokuwa wao wenyewe hawatuthibitishii, lakini vile video ama zile post ambazo tunakutana nazo zinatuaminisha kabisa kutokana na mazingira yale kwamba wawili hawa walikuwa chumbani. Na chumbani, wewe mtoto wa kike unafuata nini chumbani kwa mwanaume kama hakuna ajenda ya kuwa na mahusiano ama kuwa mnahusiana kiasi hiko? Maana unafahamu ukienda kwa mtu kama Diamond Platnumz kuna vyumba vingi, kuna masebule kama yote, kuna vyumba kama vyote. Kwa hiyo chumba cha Zuchu hakikosekani kuwepo. Ni kwa nini basi aonekane na Diamond Platnumz chumba kimoja, ama ni kwa nini kwenye hiyo posti Zuchu ahusishwe? Kwa hiyo hapo ndipo maneno yanapoanzaga. Ikumbuke tu hata ule usiku wa Barnaba kule Mlimani City, basi wawili hawa walijiandaa kwa pamoja na akaweza kutoka kwa pamoja. Kuna moja ya video ambayo Zuchu ameweza kuishare kupitia kwenye Snapchat yake, na bila shaka yeye ndiye aliyechukua hiyo video, yani alikuwa anamrekodi Diamond Platnumz. Na kitu ambacho kimenishangaza zaidi ni namna ambavyo Diamond Platnumz alivyokuwa anaimba, alafu Zuchu akapita pale na caption yake matata. Yaani unaona kabisa ni watu ambao huba limekolea nazi, alafu wanashindwa kabisa kuzuia ama kuficha vile ambavyo wanakuwa wanajisikia kuwa wamekuwa ni watu wa kuexpose sasa hivi bila kuwa na woga, kwa sababu asilimia kubwa wabongo wote wameshajua, na sio wabongo tu bali hata nchi za jirani, nchi nyingine tayari wameshajua kinachoendelea baina ya Diamond Platnumz na Zuchu. Kwa ndo maana hata watu wanafahamu. Na mambo mengi sana mastaa wengi sasa hivi wanajimalizaga kule Snapchat. Unaweza usione huko Instagram kinachoendelea kati yao, lakini Snapchat ukakutana na video zile bana, ukakutana na picha zile konki kabisa ama clip za video zile konki kabisa. Mfano ni kwenye hii video ambayo Zuchu ameweza kuiweka kwenye Snapchat yake, ni Diamond Platnumz akiwa nyumbani kwake pale kitandani, alikuwa anarekodi, anajirekodi, I mean, alikuwa anaimba huu wimbo ambao ameshirikiana na Barnaba huu wa hadithi hadithi. Kwa Diamond alikuwa anaimba kile kipande chake cha hadithi hadithi, utamkolea mwenzenu mimi mchumba wangu, hakumalizia. Sasa iko kipande ndicho Zuchu ambacho amekipenda na kuiweka hiyo video, na bila shaka aliyekuwa anamchukua hiyo video ni Zuhura Zuchu, kwa sababu ni video ambayo hatujaiona kokote pale, ila Zuchu ndiye ambaye pekee ameweza kuishare kwenye Snapchat yake. Kwa kitu gani ambacho kinaendelea? Hii ni sababu ya tayari Zuchu alikuwa na Diamond Platnumz chumbani. Yaani unafahamu kuna ile kwamba mimi tayari niko vizuri, nimetoka kwenye makeup, lazima hata wewe pia uweze kuwa vizuri. Licha ya kwamba tulikuwa tumemwona Diamond Platnumz kuna mtu ambaye alimdesign, lakini huenda ilikuwa labda alimfuata nyumbani kwake. Unaelewa watu wakubwa kama huwa wanafuatwa. Na hata Zuchu pengine makeup ilipakwa pale pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Kwa baada ya kila mmoja kukaa sawa na kumthibitisha mwenzie yuko sawa, ndipo safari inapoanza. Kwa hiyo hawa wawili sio kwamba eti Diamond anatokaga huku kwenda kumchukua Zuchu kwake, hapana. Ikitokea issue ambayo inawapasa kutoka kwa Pamoja makuwa kwa pamoja, basi moja kwa moja Zuchu huwa anaenda kwa Diamond Platnumz, aidha analala huko anamkia huko ama nini, lakini kila kitu anakifanya pale kwa Diamond Platnumz. Sasa kwa nini isitokee
Punzo nimepata mwiba.
mchumba wangu? Ina maana hapo moja kwa moja angetajwa Zuchu sijui ni nani, alafu video ndo ikaishia hapo. Zuchu alichokifanya yeye ameonyesha kama amefurahishwa na hii video na hivyo ambavyo Diamond Platnumz alikuwa anaimba mwenzenu mimi mchumbangu na kadhalika. Wewe mwenyewe unaelewa ni wimbo fulani hivi ngatamu, alafu ukishajua wewe ndo mchumba mwenyewe hata kama asipokutaja lazima tu unapagawa. Kwa Zuchu akaandika aga aga we, alafu akacheka sana. Zuchu aliweza kuiweka hiyo caption aga aga we, alafu akaweka vimoji vya kucheka sana. Hatujui amefurahishwa na nini, pengine ni swaga za boyfriend wake plus hayo maneno, ama kuna kitu kingine ambacho kilitokea hapo chumbani kwa akakumbukia hii video nilivyokuwa naichukua, kuna vituko fulani vilikuwa vinafanyika, lakini dhahiri kabisa wawili hawa walikuwa wote
Niwape siri na punzo nimepata mwiba.
Kama katika kitu ambacho kinaendelea yeye kwake anaona tu kama vigwegwe fulani hivi, yani kwake anaona kama ni nothing, yeye yake yanaendelea, na ndio maana ameweza kushare hiyo video ili kuendelea kuwakomoa watu, na ndio maana hata pale jukwani alipopanda na Diamond aliweza kuimba ule wimbo wenye mafumbo ndani yake, fire ule bana, huku akitaja vile vitu ambavyo yeye vinamteka zaidi Diamond Platnumz. Yani ni amekamatika Diamond kutokana na vitu ambavyo Zuchu anampatia na akaweza kuvitaja kwenye ule wimbo aliokuwa na wimbo wa Fire, kwamba iko ndo kitu ambacho kimesababisha yeye aweze kumteka mpenzi wake, mwanaume wake huyu ambaye ni Diamond Platnumz. Hakika wenye kuumia waliweza kuumia haswa, lakini Zuchu ndo hivyo aliweza kuperform zake na akaweza kushuka na mengine yakaendelea.
Niwape siri na punzo nimepata mwiba.
Kama unavyoona sasa hivi video lakini endelea kushare video kuwa sasa hivi chumbani chumbani kabisa. Ndio yale yale ambayo Baba Levo alikwisha kutuambia kwamba Zuchu ni mtu ambaye anaingia kabisa chumbani kwa Diamond. Tena kuna chumba hiko ambacho haruhusiwi kuingia mwingine yoyote akiwepo Diamond. Ila Zuchu ni mtu ambaye anapata nafasi na anaruhusiwa kuingia, anamwandalia chakula, anamlisha, anafanya nini. Kwa kweli kabisa ni watu ambao wameshibana. Kwa ninyi mtaongea we, mtawafanyia vituko we, lakini kama wao wenyewe tayari wameshaunganisha mikono, tayari wameshaunganisha vidole, basi hakuna yoyote yule ambaye atapingua urafiki wao ama mahusiano yao. Hebu achilia komenti yako katika hiki ambacho unakishuhudia. Je, ingekuwa ni wewe, mawifi kule wanakuchokoza, mawifi hawakutaki, ya kuendelea kuendelea
Niwape siri na punzo nimepata mwiba. Asa
ya kubaki hapo? Wengine huwa wanakasirika kabisa, wanaamua kuondoka kwa sababu hakuna kitu kizuri ama hakuna kitu kibaya kama kuishi kwenye nyumba ama kwenye mahusiano ambayo hayana amani. Wewe na mtu wako mnaweza mkawa mnapatana, lakini shida ni wale watu, ndugu wa mwanamume yule. Yaani kwamba hata wewe pia unakuwa huna amani, mara ukiamka unakutana na hili, ukikaa mchana jioni unakutana na hili. Kwa automatically mwenyewe unashindwa. Kwa wengi sana huwa wanaachia ngazi, lakini Zuchu tumeona namna ambavyo anazidi kukomaa. Hakika huyo ni Mzanzibari haswa, hakuna chochote ambacho kinamuyumbisha. Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.